Juzi kaveshwa pete, Shilole kaveshwa pete. Hatutaki kuuliza mwanaume wangapi, lakini tunajua kaveshwa. Ewa. Maana kuna kuveshwa pete au pete ya ngapi? Sasa yeye hajaliji hilo, yeye mradi kaveshwa nini? Pete. Nani kama shemeji yetu? Na akishindikana na huyo na mwingine atakayekuja atavesha nini? Pete. Basi hata kazi unayo sana. Lakini mshukuru Mwambeleko naye ndugu yangu sana, nakushukuru. Nimejiuliza leo Mwambeleko, hizi sala unasaliji saa ngapi? Kwa sababu tunakujua, orodha yako tunayo. Lakini sasa ukimuona binadamu anaanza kutubu, ujue anatubu kweli kutokana na matukio yake. Nashukuru kwa misa yako nzuri, tuna imani umetubu. Tunaye Chiki Mchoma, mwenyekiti wa waigizaji. Ndugu zangu, kundi hili ni kundi muhimu sana. Ni kundi ambalo mwaka wa tatu taasisi ya Mama Ongea na Mwanao inafanya shughuli hizi. Ni kundi ambalo nzuri na lina changamoto zake. Changamoto zake ni za kibinadamu kama binadamu wengine walivyo. Lakini kikubwa zaidi, sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tuliliangalia kundi hili kwenye kuwakusanya ili wawe wamoja. Kundi hili ni wazazi, ni mama zetu, ni watoto wetu. Lakini kundi hili vile vile mimi na wewe tunaweza tukawa muda wowote kama wao. Maana hatujui ya Mungu amepanga nini. Kwa hiyo kundi hili lilibaki, liliachwa. Lilivyoachwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan aliliangalia kwa jicho la kulia na kwa vitendo zaidi. Ndugu zangu, kundi hili ni kundi ambalo kuna muda mwingine linapopata mtoto mlemavu, ni ukweli usiofichika, wazazi wanakimbia, hususan mtoto wa kiume akizaa na binti ambaye akapata mtoto wa mlemavu anakimbia. Kwa hiyo thamani kubwa anaachiwa mama. Mtoto wa kike anabeba mtoto wake kichwani, anatembea naye, anahangaika naye, anachokula yeye. Na Dr. Samia akasema hapana. Akasema kama ameweza kumtua mama ndoo kichwani, ana uwezo wa kumtua mama mtoto mgongoni. Na ndio maana leo tuko hapa. Na jambo hili sio la mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Jambo hili tutatoka hapa tutaenda Mwanza, tutalifanya mwezi wa pili. Na mwezi wa pili huo huo tutaenda Arusha, tutalifanya. Tutafika mpaka kwa Mbaraza, tutalifanya. Tutaenda nyumbani kwetu Iringa, tutafanya. Tutazunguka mikoa yote, tutafanya kwa utaratibu maalum. Lakini wakati tunalifanya jambo hili, Dr. Samia akasema haitoshi, kuleni nao, kunyweni nao, chezeni nao, muhakikishe wamepata furaha. Nani kama Samia? Mheshimiwa Rais ni mama. Kazi ya mama, anajua mapito ya mtoto wake, na kazi ya mama ni kulea familia bora. Mheshimiwa Rais anahitaji kulea familia bora, na familia hii bora si nyingine, ni familia ya Watanzania milioni 68 ambaye ni sisi wote ni watoto wake. Ndugu zangu, sisi kama Mama Ongea na Mwanao tunapita katika misukosuko mingi, lakini linapofika swala la huduma kwenye jamii tunanyoka, hatuna shida na mtu. Tunasimamia matakwa ambayo tunaamini kila Mtanzania mwenzetu atafaidika nayo, atapata furaha. Hapa tunaamini hatuwezi kuwafurahisha watu wote, lakini tunaamini 90% mtatoka mna furaha ndani ya ukumbi huu wa Karume. Mheshimiwa Mbunge, kwa mara ya kwanza Dr. Samia ameagiza, tunao mlemavu hapa Yuko na mama mgongoni. Yule mama hana uwezo wa kufanya kazi kwa sababu kichwa yuko na mtoto wake wapi? Mgongoni. Mimi kama mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao nikaamua kupiga simu zangu mbili tatu, nikapata bodaboda 5. Ukimpa mama yule ambaye kutwa yuko na mtoto mgongoni, ukampa bodaboda moja akaajiri yeye mtu wa kwenda kufanya kazi, akamletea pesa, yule mama hawezi kulia tena na mtoto wake, atafurahia maisha mbele na kumtanguliza Mungu. Na niwaombe, tunaenda kwenye uchaguzi, wabunge wengi mtaenda kuomba kura. Kura zingine ni kundi la wamama wenye watoto wenye ulemavu, umeshanielewa, ni kundi la wapiga kura, mlipe kipaumbele na wapo wengi. Kwa hiyo tukapata pikipiki mbili leo kama ushuhuda, na tutawapa, tutawakabidhi, wataondoka nazo. Lakini ndugu yangu, samahani hapa nitawakera Chiki na nani watu wa Simba. Nikampigia simu Engineer Hersi, bwana vipi? Akasema nitatoa pikipiki moja. Tuishukuru Yanga oye. Samahani lakini Simba chini chini oye. Kwa hiyo pikipiki hizi Mheshimiwa Kubilabo tutazitoa hapa. Hii ni kazi inayofanywa na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Kuomba ni kujidhalilisha, lakini kama unaomba kwa ajili ya kundi hili, bora nijidhalilishe. Kuomba ni utumwa, kuomba ni kunyanyaswa, lakini kama unaomba kwa kundi hili, bora ninyanyaswe. Lakini hawa watu wawe na furaha. Dr. Samia amewapangia mambo mazuri sana ndugu zetu, na leo tutagawa hapa baiskeli, na hili zoezi mtalifanya nyinyi viongozi. Lakini haitoshi, mdogo wangu Mbaraza, naomba usimame. Natamani ili ungelisema wewe, wacha niliseme. Umenivesha nguo, umeonyesha utu, sio Bukoba tu, bali na kwa wana Dar es Salaam. Yeye akasema sisi Wahaya tukiitwa sehemu, dunia inajua si ni watu wa kujimwambafai. Kwa hiyo na mimi natoa wheelchair 25. Kwa hiyo kaniahidi wheelchair 25 na atanikabidhi, na mimi nitaendelea kuzileta kwenu. Nani kama Samia? Lakini hizi ahadi zote hazitoki hivi. Kama unaishi taifa ambalo halina amani, hakuna ahadi kama hizi. Lakini tunaishi taifa ambalo linaongozwa na Dr. Samia, lina amani na utulivu. Tuna kila sababu ya kukaa, ya kuwaza, ya kuongea kauli moja na si kauli nyingine, ni Kiswahili thabiti cha kushirikiana na kutunza amani yetu. Lakini leo ningefurahi niwasimamishe pale mlipokuwepo madaktari